Miezi 6 baadaye bado yuko kwa mochari.
MPs dare Raila with fresh visit to State House. Melody anasema when it's hot take it hot.
Tell them.
Walisema usitutishe.
Usitubabaishe.
Wakarudi State House.
Wacha tukuonyeshe.
Wakaambia rais, mtukufu rais, sisi ni wana ODM, lakini tumeamua tutafanya kazi na wewe.
Tuko na wewe. Naam. Yes sir. Naam.
Tufukuzwe kwa chama ama tusifukuzwe, tunataka tukufanya na wewe kazi ili wananchi wetu wafaidike.
Naam. Ya Rabbi.
Wao ndio hao wameketi mpaka picha akiwa na rais na kaunda suti yake.
Unachosema ni wamedefy orders za Raila Amolo Odinga.
Hawa walirudi State House. Walirudi huko.
Wamedefy orders za baba.
Ai. Wewe ushaiona mtoto anakuja nyumbani anaambiwa rudi kwenye ulilala, alafu anaenda kabisa. Mpaka unaanza kumwambia si urudi tu. Hawa walirudi State House wakasema tunataka tu ieleweke, hatujahama chama, tunafanya tu kazi na rais.
Sasa
Ndio hawa.
kuna msemo wa kimombo hata huwa unasema sometimes you have to choose where the bread is buttered.
No, walisema sisi tunataka tu kufanya.
They know where their bread is buttered.
Yenyewe ni ngumu.
Where is your bread buttered?
Wewe ulisikia nani akajaribu tu kudea baba?
Nani?
Hawa wameamua. Hii imeenda.
Wamenishito, eh?
Hii imeenda. Wewe uitwe na baba, watu vile wanaombaga msamaha mpaka usiku. Wako tu kwa geti ya baba. Aki hatukuwa na ubaya. Hawa wamerudi State House, hawajaenda kwa baba.
No.
Mimi nafikiri hata magazeti tuachie hapo. Yaani hawa wamerudi State House.
Tuachie hapo.
Melody.
Tuache.
Hey.
Unaona picha nani na nani hapo?
Wametulia.
Kwa kiti. Naam.
Sema mtukufu rais, tuko na wewe.
Tumekuja.
Tunafukuzwa lakini tuko tu na wewe.
Jamani.
Umenikumbusha zama zile unaenda unakatia mtoto wa mtu. Unajua ile kuchumbiana na msichana. Wewe unafungwa, msichana akikuja huko anasema mimi nimeamua hata yeye ni wangu. Anaambia babake ujue. Hao wamesema hao wanafanya kazi na serikali.